Serikali imedhamiria kuona miradi kama hii inatekelezwa katika mikoa na wilaya zote nchini, bara na visiwani, ili kuhakikisha kuwa sehemu kubwa ya watumishi wa umma wanaishi katika nyumba bora na hivyo kuwawezesha kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Nimefurahishwa sana na kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Faida Fund ambao unalenga kuwawezesha watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kumudu gharama za nyumba kwa ajili ya makazi. Na ninawahimiza watumishi wa umma na wananchi wote kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika mfuko huu ili kufikia ndoto zao za kumiliki nyumba bora. Aidha, hatua ya Watumishi Housing Investments ya kupunguza bei za nyumba kwa kati ya 10% hadi 30% ikilinganishwa na bei za soko ni hatua ya kupongezwa kwa sababu inawawezesha watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kumudu gharama za nyumba hizi. Lakini pia ninatoa rai kwa Watumishi Housing Investments kuimarisha na kuendeleza ushirikiano uliopo na mabenki mbalimbali ambao unawezesha kupatikana kwa mikopo ya nyumba yenye riba nafuu ambayo imesaidia watumishi wa umma kuweza kununua nyumba. Serikali kwa upande wake itaendelea kuunga mkono jitihada hizi ili kufikia lengo la kuwawezesha watumishi wa umma kupata makazi bora.